Chimba viazi bwana.
Yaani wewe unanongwa tu. Mimi hizo ndio nilivyokuwa nafanya hivyo muda wote.
Naumia bwana ndo maana.
Ah, vipi nikuache?
Ah, maslahi queen yao vigoli wangu. Unaona unapunguzana punguzana mba kichwani. Lakini pambe hiyo. Ujue mwanamke mazingira afu safi. Ujue mkipendeza mking'aa kama hivyo. Mimi roho yangu nasikia kwatu. Eh? Ujue kuna dada wengine hawapendezi kama nyinyi. Eh? Kuna dada ana mikomwe ukaijasuka hata kidogo. Wengine unakuta muda wote kavaa lemba kama anafanya kazi mashine, kumbe anaficha chogo, anaficha pala. La kusuka issue. Naona mdada hapo kaeka nywele ngazi tatu mwanetu. Kweli mwanangu. Mimi na fly nikiwaona hivi afu na enjoy. Natembea kifua mbele mtaani, dole gumba dole gumba, afu najua masista zangu wenyewe wakija pambe. Unajua Mungu mtaani kontawa mwanetu. Mimi mtaani kofteni. Alafu mwimbi ulimbwambwi mwenyewe sielewi. Kuona nyinyi mkiwa hivi, inaonekana hii familia kweli stoppers kanga alafu inabuku.
Ndio hivyo kakaangu, tupo tunashikana shikana tu hapa.
Okay fine, mimi nimependa hii. Sasa sikia. Safari hii mtanichoka nyinyi yani. Unaiona hii 10? Hiyo vidali. Mimi nataka kuku waendelee hapa nyumbani, sherehe iendelee. Makoronya koronya, vyapati vyapati nini vitu laini laini. Mimi nataka lost. Unajua eh? Mimi sipendi kula kula magugu mwanangu. Muda wote tunakula majani, mtu ukitoka hapa na pale jasho likikutoka jasho linanukia mchai chai. Mimi sipendi. Lost ziwepo. Alafu kuna issue mmemwambia wifi yenu, sio mna shughuli. Kwa hiyo hii 20 tamalizana na wifi yenu kwenye swala la vijola. Sawa? Hapa inabaki salasa hii. Salasa wewe na mdogo wako Zena mtapiga mande.
Sawa kaka, asante.
Hapo umetisha big kaka. Huna hasad. Sio shida zako ushavukaga huko kaka yetu.
Msinipambe sana ndugu zangu. Mimi nishaambia mimi ni faza, kwa hiyo hayo ni majukumu yangu, au sio? Basi mimi niko ndani mwanetu na rest in peace kidogo, au vipi?
Sema vikimtulia huyu anakuaga mtu.
Wewe naye acha domo lako. Asija kasikia mtu mwenyewe unamjua huyo. Vikamcharuka kaja kuchukua hela yake.
Basi.
Wewe naye unapenda kuongea ongea, sijui una shida gani yani. Unapenda kulopoka lopoka sana Zena na wewe sometimes unaboa. Nimalizie shughuli yangu tukachukue hivyo vidali.
Hesabu basi nihakikishe.
Wewe nawe hii 10,000 vidali. 20,000 kijola cha wifi. 30,000 pasu kwa pasu.
Ah, niliona kama zimezidi hapo.
Ndio maana amekukuta.
Baba, mimi mama ameniita na kuna vitu ameniambia nije niongee na wewe. Siku mbili hizi hapa na kuona haupo sawa kabisa, muda wote unamkasirikia na kumtolea maneno mabovu. Hasa mimi nataka kujua tatizo ni nini?
Kijana wangu Maliki, amini ya kuwa kwamba hakuna tatizo hata moja upande wangu. Mama yako tu huwa ana hofu, lakini mimi sina tatizo hata moja, niko shwari kabisa, nimeshwarika. Ila mama yako kinachomtia hofu kwa ule utulivu wangu na ukimya wangu mimi, kwa sababu mimi kuna hali inanitokezea, kuna tatizo mimi linanijia ndani ya usingizi. Na wakumbuka ndugu zangu, washikaji zangu, wanangu sana walotangulia mbele za haki, wananijia kwenye usingizi. Oh, Majabei, mtoto wa Ustabei, mjini la Kipemba, mzee wa Bashrafu, twenzetu hivi. Sasa ile hali inanikosesha amani kabisa, inaninyima raha kabisa, inanisababisha mimi inabidi sasa nikayapige masanga, nikapiga vyombo, nikanywe mtungi mimi ili nijitipue nizime ndo nipate usingizi, ile hali nisahau. Na ninapoacha mimi kunywa vyombo, ile hali inakuja pale pale, wanakuja kwa zamu. Mwanetu sana, vipi umetuacha? Mwanetu sana, mbona tuonani? Mwanetu sana, twende huku, pita huku. Sasa unakuta mimi najenga hofu, napata pressure, nakuwa niko serious mle ndani.
Yaani nachanganyikiwa, lakini najisemesha mimi mwenyewe. Ndio maana mimi mama yako ananiona anielewi, anifahamu, lakini atanijua kidogo kidogo. Hilo tu. Kwa hilo bwanangu, usio na wasiwasi. Napoteza mwelekeo mimi kwa sababu ya maisha yangu kunywa pombe, kwa sababu stress za wanangu waliotangulia mbele za haki walokufa. Hivi kama wewe unafikiri utakuwaje?
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Ila pia pole sana kwa hayo masaibu ambayo yanakutokezea. Lakini hiyo haisababishi kwamba wewe umchukie mama au umjibu majibu ambayo hayaeleweki. Mimi nakuomba kuanzia sasa hivi, ukifika nyumbani naomba uwe na amani na mama. Hakikisha uwe na furaha. Unajua sasa hivi ile nyumba ni kubwa sana. Halafu mimi pale sipo. Kwa hiyo mtu pekee wa kumpa furaha mamangu sasa hivi ni wewe. Kwa hiyo nakuomba baba, sasa hivi uwe karibu na mama.
Bwana mdogo, unajua mama yako anadeka sana. Sasa yeye anafikiri kila wakati ni muda wa kudeka, kila wakati muda wa kuenjoy. Muda mwingine mimi kuna vitu vinaingia vinatoka, sio haviko sawa. Sasa hilo tu. Kwa hiyo ili ondoa hofu. Mimi nakitoka hapa na mama yako hakuna kitu chochote kitachoendelea. Furaha tu.
Sawa, mimi nitafurahi kuona furaha mamangu inarudi. Na ufanye kama kitu ambacho umeniahidi hapa.
Wewe si unanijua vizuri? Si unanifahamu? Si unajua mimi na mamako tulivyo kama Sunche na Kapeto. Mapacha. Kuwa free abui wangu.
Nashukuru marejesho yanaenda vizuri jamani. Ila kuna jambo nataka nizungumze na tushauriane wote. Sheila na Eke wamedabo marejesho. Malengo yao ni wape mkopo tena. Sasa nyie kama wana kikundi wenzake, nataka mniambie hawana matatizo yoyote? Na wauliza jamani, mniambie hawana matatizo yoyote, ni wape mkopo tena? Maana wakishindwa kurejesha inabidi wote muwajibike. Kwa hiyo naombeni mnihakikishie hilo swala kwamba wako vizuri au wana matatizo.
Mwalimu, mimi naona tu wape, hawana shida yoyote. Au mnasemaje wenzangu?
Aha. Basi mimi niseme kwamba darasa nimelifunga. Tutakutana kwa awamu nyingine. Na niulize, hakuna mgeni mwingine mpya jamani?
Hakuna.
Aha, basi na imani hakuna jambo lingine. Asanteni.
Ndasa mwanangu, hongera sana kwa kupata kazi. Hilo ndio jambo la msingi sana. Wanawake na maendeleo ndio neno la kisiasa. Usije ukawa kama sisi magolikipa, hata mume akikuacha unaanza tena upya, unashindwa hata kusimama imara, unatetereka. Lakini ukiwa na kazi yako unasimama imara, hautetereki. Safi sana mwanangu.
Ha, asante mama, na nashukuru Mungu leo umeongea, mama wangu anakusikia. Aache sasa wivu wake ili mimi nifanye kazi, sababu nikiwa kazini mama, simu zinaita muda wote.
Maliki, wacha wivu mwanangu, usije kuwa kama baba yako. Kipindi naanzana na baba Maliki, mbona nilipata tabu? Usije ukamrithi baba yako, alikuwa ana wivu balaa.
Mama, siku zote wivu ndo mapenzi. Sasa nisipomuonea wivu mke wangu, unafikiri unataka uonewe wivu na nani? Alafu chengine, unajua mama, ndoa yetu sisi bado changa. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba tu anivumilie kwa kweli.
Ndiyo mwanangu, wivu upo, lakini sio hivyo. Wivu ukizidi sana unamkera, na ukipitiliza, yani unakuwa ndani ya nyumba hakuna raha. Usiwe na wivu hivyo kupitiliza mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nitapunguza wivu. Usije ukaletewa kesi nyingine bure tena.
Nashukuru wanangu kusikia hivyo.
Ya maisha mimi yananichanganya sana. Eh? Yaani utawaona watu hawapendi kuyaishi maisha yao. Yaani wao kazi yao kuyaishi maisha ya watu. Sasa mimi najiuliza, kama wewe unayaishi maisha ya watu, maisha yako atayaishi nani?
Unajua bwana, leo mimi nashindwa kukuelewa. Unavyoniongelea maneno yako ya kuzunguka, haya kuzunguka, mimi nitakuwa sikuelewi.
Mimi maana yangu ni ya kawaida tu, mzee wangu. Umeelewa eh? Kwa sababu unaweza kumkuta mtu yuko bize kufuatilia maisha yako. Inafika hatua yeye ndo anaonekana anakujua zaidi wewe kuliko wewe unavyojijua. Eh? Hapo ndo tunasema unafuatilia maisha ya watu. Na lazima tujue kutofautisha kati ya kufuatilia maisha ya watu na kuishi maisha ya mtu. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Tatizo wewe unaongea kwa mafumbo sana. Bidhaa zako zenyewe bei. Laiti hizi bidhaa hizi ungekuwa unauza kwa mafumbo zisingeisha, zingebakia kila siku. Au mnasemaje?
Alafu wewe nimeshakuzoea wewe. Wewe si ndio ulisema hapa watu hawawezi kuja hapa? Eh? Umejisahau eh? Si wewe ulikiri na kusema hapa watu hawawezi kujaa. Tena ukasema utakaa pale tukuite kutae. Si wewe umesema tukuite kutae utakaa pale? Sasa mimi sijakuelewa maana yako nini. Haya, watu wamejaa, wanunuzi wamejaa. Eh? Na kutahe bado upo na pale hujakaa. Hau tukuite kuchotahe? Eh? Mimi sikuelewi. Sasa sijui wewe unataka uwe Madebe alafu mimi niwe Manamba. Au maana yako nini bwana Kutahe?
Ndiyo, mimi ndiye.
Ndiyo eh?